Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtakumbuka kuwa mara mbili nilimwomba mwenyekiti wa CCM Ndugu John Pombe Magufuli anikubalie nistaafu katika nafasi ya katibu mkuu, na mara zote mbili alinikatalia na kunitaka niendelee na kazi hii. Tulipoitisha kikao cha halmashauri kuu ya CCM mwezi uliopita, nikaona nimepata fursa nyingine ya kuwasilisha maombi yangu ya kupumzika kama alivyotamka yeye mwenyewe baada ya kushauriana na viongozi wenzake. Safari hii mwenyekiti wa CCM alinikubalia. Aliisoma barua yangu mbele ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na kuwasihi wakubali kuridhia ombi langu la tatu la kutoa nafasi kwa mwanachama mwingine wa Chama cha Mapinduzi kuchukua nafasi yangu. Mwezi Novemba 2012 nilikubali kupokea nafasi ya katibu mkuu kwa ushawishi mkubwa wa mwenyekiti wa CCM wa wakati ule ndugu Jakaya Mrisho Kikwete na wenyeviti wawili wastaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Benjamin William Mkapa. Sikuwa na hiari bali kutii wito wao. Nami nilikuwa na ombi moja tu kwao, waniruhusu kuondoka mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2015, ombi ambalo nao walilikubali. Lakini tangu uchaguzi ulipomalizika, nimekuwa nikijitahidi kuwaomba viongozi wangu waridhie ombi langu la kupumzika na kupatikana kwa mwana CCM mwingine kuchukua nafasi yangu. Pamoja na kufanya hivyo mara kadhaa, nilijikuta naendelea na dhamana niliyokuwa nayo. Natambua huenda ni kwa sababu mwenyekiti ndugu John Pombe Magufuli aliona kuna umuhimu wa mimi kuendelea kubaki kwa sababu ya majukumu yaliyokuwa mbele yetu kwa wakati ule. Nafarijika kwamba hatimaye mwenyekiti wangu wa CCM ameridhia ombi langu, na kwa hili narudia tena kumshukuru sana. Ndugu zangu, kuna wakati wa kuchukua dhamana na kuna wakati wa kuondoka. Kuna wakati wa kukubali kazi moja na wakati wa kwenda kufanya shughuli nyingine. Kuna wakati wa kufanya kazi na wakati wa kupumzika. Nimefanya kazi ya kutosha. Mimi na ninyi pamoja na wana CCM wenzangu tumefanya kazi kubwa kama mnavyojua ya kuimarisha chama chetu, na hasa katika miaka mitatu kuelekea uchaguzi mkuu wa 2015, kati ya 2013 hadi 2015. Tumefanya kazi nzito wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa 2015 kwa pamoja na kupata ushindi mzuri. Tumeongeza na kusimamia mageuzi ndani ya chama na katika jumuiya zake. Bila shaka utakubaliana nami kwamba baada ya kazi hizi nzito zote ni vyema tukapata uongozi mpya utakaoendeleza kazi za kukusanya nguvu za chama na za serikali kwa lengo la kusukuma utekelezaji wa ilani ambayo wananchi wametuweka madarakani kuitekeleza. Kwa mara nyingine, nichukue fursa hii kumpongeza ndugu Bashiru Ally Kakurwa kwa kuteuliwa na mwenyekiti wa CCM Na kuchaguliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa. Namtakia kila la heri na mafanikio katika dhamana hii mpya. Sina shaka hata kidogo, ndugu Bashiru atapata ushirikiano wenu na msaada wenu wa kiwango cha juu. Chama chetu kimekuwa na makatibu wakuu kadhaa, kila mmoja aliondoka kwa wakati wake. Sasa ni wakati wangu wa kuondoka na kumwachia mwanachama mwingine kuchukua dhamana hizo. Nilijitahidi kutimiza wajibu wangu kwa kujitolea, kwa kujituma, kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa maarifa yangu yote. Hata hivyo, ninyi ndio mtakao nihukumu iwapo nilitimiza wajibu wangu ipasavyo. Kama kuna mapungufu yaliyojitokeza, nikiri kuwa hayo yatakuwa ni yangu binafsi na nitangulize kuomba radhi. CCM oye! Na kama kuna mafanikio yaliyopatikana, basi yatakuwa hayakutokana na maarifa wala juhudi zangu peke yangu, bali ni matokeo ya juhudi za wana CCM wote na jumuiya zake pamoja na ninyi ndugu wabunge katika ngazi zote, kwani CCM si chama cha viongozi, ni chama cha wanachama wote.